Welcome. Leo ningependa kutoa darasa la namna gani utaweza kujiunga na AdSense. Basi yatakikana kwanza ujiulize maswali kadhaa, kwa nini unajiunga na AdSense? Kwanza AdSense ni nini haswa? Na kisha ukishajua maana ya AdSense, basi ni kwa nini unajiunga na AdSense. Kwa hivyo majibu yatakuwa ni yako mwenyewe. Lakini kitu kingine kwamba unapojiunga na AdSense lazima uwe na blog au uwe na website. Sasa swali ni kwamba hiyo blog yako au hiyo website ime meet with AdSense rules, yani ime obey condition. Kama haija obey condition, AdSense hawezi kukukubalia. Ingine, do you know about HTML and JavaScript? Lakini hii si lazima sana, for sio lazima kwa sababu ni kodi za kucopy na kupaste. Hatua ya kwanza ya kujiunga na Google AdSense, step ya kwanza, log in into Gmail. Gmail is Google Mail. Google Mail. So log in into the Google Mail. As the first step, I find one account. All these are my accounts. So I find one account. For example, this one. Kona log in katika account ya Google. And I enter password. Okay. After then, click sign in to log in into Google Gmail. After log in, the second step is log in in AdSense. Sasa log in katika AdSense, na copy kisha nakuja kupaste ili niweze ku login. Hapa nisha login katika account ya Gmail. Kinachofuata ni ku login katika AdSense. Login AdSense, hapa nimeandika login AdSense. By then ili niweze kuipata vizuri naandika tu AdSense. AdSense sign in, log in, then na click enter. Unaandika hii AdSense login, ukisha click enter unakuja una click hii hapa ya pili. Ya kwanza unaacha, and then una click hii hapa ya pili. Click hii hapa ya pili, link ya pili. Kisha click ya pili hiyo, then unakuja una click sign up, una click hapa sign in are the same. Lakini click hapa sign up. Kisha click hapo sign up, step inayofuata ni ipi? Add primary web address. Primary web address. Add primary web address. Lakini kabla ya ku add primary web address, kwanza una sign in. Kwa vile hapa umesha log in katika Gmail account, basi hapa huna haja ku create account nyingine ya Gmail, yani Google Mail, kwa sababu unayo, umesha log in hapa. Kwa hivyo ukifika hapa una sign in, kisha una choose the type of. Ukishafika hapo unaingiza sasa primary, add primary web address. Web address might be address of blog, blogspot, WordPress, any kind of blog you can add up the URL. The primary will look like this: shamilsaid.blogspot.com, shabtech.blogspot.com, tanzaniaedu.blog. So these are primary. These are primary. So enter your primary website or URL. So do not enter a root. Do not enter a root. A root, for example, some kind of page. You enter home page. You enter home page because if you access this address, you will get the home page. Even this, you will get home page. The primary. Okay. Kwa hivyo unaandika hapa jina, sorry, unaandika URL ya blog yako unaandika. Kama hujui URL, basi unakuja katika dashboard ya blog kama hii, kisha unatazama blog yako hapa, kisha unaicopy hapa, unaicopy hii hapa, hii hapa inaonekana hapa katika web address bar, copy. After copying, unakuja una paste, unakuja una paste, kuja una paste hapa.
Then after pasting, you choose a language. I always use English language. However, your access will be denied. For example, text save and continue. However, your request will be denied. Lazima itakataa. Tukikataa, ngoja nitakufundisha kitu kimoja. Itoe hiyo. Kama una blog nyingine unaweza ukachukua blog nyingine, labda ni hii hapa. Hii ni address yake blog nyingine uliyokuwa nayo, unakuja una add hapa, una paste hapa, then una save and continue. However will be denied, itakataa. Kwa nini nakataa? Nitakuelekeza na labda chukua nyingine, pengine labda hii hapa, copy and paste, copy ya jina la sorry, address ya blog yangu, then nakuja na paste tena nyingine hapa, najaribu blog mbalimbali. However will be denied your access. Kwa nini access inakuwa denied? The reason is it is very hard, it is very hard, it is very hard AdSense to accept a blogspot. So that is the reason. That is the reason. Blogspot, blogspot.com. It is very hard. Ni ngumu watu wa AdSense, Google AdSense ni ngumu kukubali blogs, kuzikubalia kujiunga nao, sababu watu wa blogs, wenye blog ni yani kama ni wasanii sana. Mtu anaweza kawa na blog lakini hamna chochote katika blog yake, hamna content zozote, amejaribu kutengeneza blog tu mradi tu apate kujiunga na AdSense na kuweza kuweka matangazo, alafu matangazo hayo baadaye anayabonyeza yeye mwenyewe. Kwa hivyo watu wa blog wamekuwa na wasumbufu sana, kila mmoja anatengeneza blog na nini, lakini wengi wanatengeneza blog si kwa madhumuni mengine bali kupata tu AdSense na kuweka matangazo basi. Kwa hivyo watu wa AdSense, wa kampuni hii ya Google AdSense, wamejaribu kublock baadhi ya features ili Blogspot wasiweze kujiunga nao. Kama una blog, old blogs ya mara nyingi hizi zinakubaliwa old blogs, lakini new blogs sasa hivi wanasuffer sana kuweza kupata kujiunga na AdSense. New blog sasa zinaanzia labda pengine 2010 na ngapi na 15 hapo, 2015, lakini 2013 na za zamani zinakubali. Kwa hivyo blog sasa hivi zinasumbua sana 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 sana. So what should you do? Takikana ufanye nini? Unatakikana ufanye nini? Well, engine yani kwa maana kwamba system ya AdSense inakagua kwanza anwani yako uliyoweka hapa, then ukisave and ukicontinue anaikagua, then wakigundua ni blogspot, then wana reject kama unavyoona hapa, wana reject, hawawezi kukubalia. Hapa wanakwambia tena, "Please register for AdSense directly from blogger.com." Basi ukikliki hapa kwenda katika hiyo blogger.com, unaenda kukuta blog yako haina option ya wewe kukuruhusu kujiunga na hao watu wa AdSense, kwa sababu blog mpya kuna icon fulani inakuwa ile icon pale haipo, isipokuwa ni zile blog ambazo kuwa ni blog za zamani. Kuna icon ambazo kwa pale zinakuwa haizipo ambazo zinakuwezesha wewe kujiunga na AdSense. Okay. Kwa hivyo kisha kwa unaona hii inakataa, kinachotakikana kufanya basi ni kusajili domain names to remove this limitation. So sajili domain name from blogspot.com to pengine .net.com, .org.com, sajili domain name ili kusudi kuondoa hii limitation. Alafu kisha ukisha sajili domain name, then come to paste here. To assume kwamba tumesha sajili domain name, assume that kwamba tayari tumesha sajili domain name, tumesajili domain name, tumepata domain name hii hapa. Kwa assume tumesha sajili domain name. Na namna ya kusajili domain name nadhani tutorial tulishaelekezana siku nyingi za nyuma. Na kama utapitia tutorial za nyuma basi utapata kuona.
Tulishaelekeza siku za nyuma namna kusajili domain name. Kama huna tutorial hiyo, basi tutabidi tuwasiliane ili niweze kukutumia tutorial hiyo kusajili domain name, free domain name unapata. Ukishapata free domain name, basi unakuja unaipaste kama ninavyoipaste hii hapa. Hii hapa. Then start with the protocol www.networkacademy.ga. Sasa hivi sio .blogspot tena. Alafu na test save and continue ya kuona hii mpya niloweka hapa imekuwa accepted because it is not .blogspot. After login, I will fill the form. Nitajaza form. Hatua inayofuata anasema add primary web address. Tumeshaweka web address ya blog ya mara kwanza imekataa kwa sababu ilikuwa ni blogspot, lakini tukasajili domain name, tukapata domain name nyingine ambayo haina blogspot mbele yake, tukaiweka, imekubali. Sasa hatua inayofuata and fill the form. Unajaza some few information here, not necessary, unajaza tu. Time zone, we use local time Nairobi. Nairobi local time, so you will find Nairobi, Nairobi until you get Nairobi. Then after finding Nairobi, then you click enter. Find Nairobi or somewhere. Where is Nairobi? Nairobi, Nairobi. Ili kuokoa muda tuchague Dar es Salaam, lakini unatakikana utumie Nairobi. Account type is individuals and name address is my name is this one. RS2 is the option. RS2, for example 1 2 3 4, for example, then 2 3 4 5, and just example, not this as a city, for example Dodoma, Dodoma. Phone number, you put the phone number, then email, and how did you get to know AdSense? Select how you put the answer, choose any answers and you put. Then AdSense email preferences, then you click no or yes, no or yes. Utasoma maelezo kulizikanayo, then uta click submit my application. So data will be sent to the database of what? Of AdSense. Submitting, the process is continue. So after there you AdSense terms and condition. Terms and condition in terms of payments or how you will be paid, ni vipi utalipwa na nini utasoma. After finishing these conditions, then you click yes, you put it tick on this checkbox. This is a checkbox, and then you accept it. After accepting, now you have successful register. So after successful, important things is to wait to be approved. So wait, this page will not be activated until is approved. Kwamba hapa unatakikana uvute subira kwa kipindi kadhaa cha siku 3, 4, inaweza kachukua hata wiki ili kuweza kuwa approved. While unasubiri uweze kuwa approved, basi blog yako hiyo ulioweka pale katika ile primary address inafanywa inspection. Wanaifanyia inspection kipindi unasubiri, basi AdSense wana mitambo yao wenyewe, wana mitambo yao madhubuti ambayo kwa wanakagua sasa wewe blog yako imekidhi vigezo vyao ili waweze kukukubalia ombi lako la kujiunga na AdSense. Kama hujakidhi vigezo vya kujiunga na AdSense, ukilog in katika AdSense watakuleta message hapo kwamba ombi lako limekataliwa. Kwa nini? Kwa sababu ya sababu kadhaa. Kwa hivyo kipindi unasubiri kuwa approved, kipindi hapa unasubiri kuwa approved na hawa jamaa wa AdSense wanakagua blog yako, wanakagua vitu gani sheria zao zimekidhi, yani blog yako imekidhi sheria zao. Sheria za AdSense zipo hapa sana, ukitembelea online unaona AdSense program policies, kwamba hizi blog yako ikiwa imefuata hizi polisi zote, hizi polisi zote zikiwa zimetimia, basi wewe hapa Utapigiwa tiki kwamba wewe umejiunga na AdSense, sasa anza kuweka matangazo katika blog yako. Polisi hizo atazipitia haraka haraka na uhakikishe blog yako inazo hizo. Kwanza kabisa, kabla kujiunga na AdSense, sajili domain name ili upate urahisi wa kujiunga na AdSense. Sajili domain name. Kwa hiyo utoa ile hiyo .blogspot.com, itoe iweke yoyote ile, lakini sio .blogspot.com. Sajili domain name. Kama hujui basi tapeana tutorial. Afu ukishakuwa umejiunga, kipindi unasubiria ombi lako, blog yako hiyo imekidhi vigezo hivi. Kwa hiyo ni vyema ukahakikisha blog yako ina vigezo hivi kabla ya kujiunga. Encouraging clicks, au siwashawishi watu wakakliki matangazo yako ili kusudi kuongeza kipato, kwa sababu mapato yanaongezeka kwa AdSense kwa namna matangazo yanavyobonyezwa. More clicking and more payments. Sasa number of click per day, kuna CTR, click per time na nini. Kwa hivyo usiwa encourage watu wakakliki matangazo yako. Kingine ni content guidelines. Maelezo yake haya hapa, utayasoma, utapitia katika website hii hapa, utayasoma. Copyrighted material, so material yako sio ya kucopy na kupaste tu. Unaenda una copy material pahali, unakuja na paste katika blog. Ukipaste pale unakuta material yao hayo hayapo katika formatting nzuri, paragraph zinakuwa zimekaa vibaya, linki zimevunjika vunjika. Linki inaposemea linki ni hizi hyperlink zinakuwa zipo ambazo kwa zinakuwa zimevunjika kwa sababu wewe umecopy tu, umeenda katika sehemu fulani umeona maandishi ya mtu umecopy, then baada ya kucopy umeenda umepaste katika blog yako. Basi kama umefanya hivyo, basi yafanyie formatting, yatengeneze yawe mazuri. Kwa hiyo material hakikisha unaandika ya kwako original. Kama sio original, basi kama umekopi pahali ka paste katika chapisho lako katika blog, basi yafanyie design ya design. Counterfeit goods na kadhalika, na traffic sources, ads behavior, ad placement, site behavior. Hata hivyo website yako au blog yako lazima iwe nzuri ya kuvutia, yenye rangi nzuri, sio imetengeneza tu ovyo ovyo, template mbaya na nini. Wanakagua hadi hivyo vitu, si kwamba anapita mtu anakagua, na wana mitambo hatari ambayo inaangalia mambo haya, na mitambo hatari kweli kweli. Kwa hivyo wanakagua hizi condition zote. Technical requirements utapitia hii kuisoma kuona hivi ni vitu gani. Sasa Google Advertising Cookies utapitia kuona ni nini. Identify users and user consent and privacy, children online privacy protection. Alafu epuka sasa katika blog yako kama kuna picha za matusi au video hawakukubalii. Kama kuna picha za matusi au video hawawezi wakakukubalia, watakukatalia. Na kama blog yako imecontain video tu na miziki tu, umeadi mafaili ya audio na ya video, hawawezi wakakukubalia. Kama una post videos na audio hawakukubali, mpaka uwe una post text kama hivi na text hizo ziwe original. Kwa hivyo kama una post videos basi hakikisha videos basi na maelezo yawepo ya kutosha na paragraph zile zimepangiliwa vizuri, na often language inayotumika ni English. Kwa hivyo wana polisi, wanazo nyingi sana, polisi zao nyingi sana, wanazo nyingi sana. Basi kama blog yako itaobey condition hizo, sasa ni hapa kipindi una wait kuwa registered, basi wanakagua na kukuta umekidhi vigezo na kukubalia. Sasa tutorial namba 2, hii tutorial ambayo inafuata, tutaendelea sasa tufanye ndio umeshakubaliwa. Sasa ni namna gani utachukua matangazo na kuweka katika blog. Tutaendelea katika tutorial namba.